Lakini hivi karibuni uli challenge Khaligraph ukasema mwingie kwenye ring. Yeah, ilikuwa ndio.
Yeah, because yeye alichallenge, alidisrespect Tanzania. Alafu mi I'm not scared of him. Yaani yule hata bila kwenye ringi mi nampiga tu.
Okay.
Kwa hiyo yeye alidisrespect Tanzania, kwa hiyo I think I have a right to defend my country. Like someone talk anything about it. So I was just trying to send a message to him like we can do different way. If you want this way, it's cool. Anyway, we can do it. You know? Kwa hiyo that's why.
Ulienda viral sana kipindi hicho ya video yako ile.
Yeah. I was really pissed off what he's talking. Because hata tukiangalia kwani Khaligraph, nani ananisikiliza hapa nyimbo yake Tanzania? Hata ukitoka hapo nje muulize labda hata sister tu anamjua Khaligraph.
Wachache sana. Labda sisi tunaofuatilia muziki.
Kwa hiyo yeye ni hata Tanzania hachezi sana na haja ulini mara umeshawahi kusikia Khaligraph ana show Tanzania?
Hamna.
Hamna. Kwa hiyo anabebwa bebwa tu na visanii vya Kitanzania, sijui kina Mbuzi Mee, sijui kina nani nani hao wanamweka kwenye mafuture kwa, lakini hamna kitu wote. Na rap ma English haeleweki. Krr, krr, krr. Nani anataka ma English man? Tunataka Kiswahili. You know how to rap? Hebu tupe Kiswahili. Acha kucopy.
Anawezaga pia Kiswahili ana rap jamaa.
Ah, haisi kitu wote. Ile sauti mwili mkubwa vile sauti ndogo vile. Tatizo ni sasa? He think he's international but he's not. Khaligraph ni huko Kenya.
Mara ya mwisho alikuwa featured kwenye ile Saif ni waga inaitwaje? Ni project ya pamoja, sio Cypher, lakini ni project ya Hennessy ambayo inakutanisha rap.
Hizo cipher nini? Anything.
Alikuwa Sarkodie, Mbuzi pia Young Lunya, na yeye alikuwemo pia.
Yeah, blues. Yeah, but
Kwa hiyo inamaanisha kwamba is top.
to be there, it doesn't mean that you're top. That or you're good. Let me tell you, my friend, it's connection.
Okay. Sasa hiki kipande kimekuwa viral sana nchini Kenya, ambapo kwenye page za Instagram ambazo zinafanya vizuri sana kule, kwa mfano Nairobi Gossip Club wameweka hii hapa video wakiandika Fido Vato Khaligraph hawezi kitu yoyote na rap ma English haeleweki, he think he's international and he's not. Khaligraph mwenyewe amejibu mara mbili. Kwanza kabisa ameweka hiki kipande alafu akaandika mnasema hamtaki rap ma English, akaweka emoji ya kucheck up pamoja na kipande cha ngoma yake mpya ambayo inaitwa Billion. Then akaja kuweka tena hiki hapa kipande cha video, akaandika Beyonce pale Arusha akisikia rap ya ma English ya OG. Anyway, Billion out now. Video drops on Tuesday. Well, so ndo hivyo kwamba tayari bwana Khaligraph amemjibu Fido na majibu yake ndio yamekuwa hivyo, wakati huo akitumia pia kupromote ngoma yake. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.